Sana benki ya NBC kwa kutoa mkopo wa basi zuri, nimeliona kubwa la kisasa kwa timu yetu ya KMC ya Manispaa ya Kinondoni. Tunawashukuru sana. Na pamoja na shukurani hizo, mbali ya udhamini, nyie ni sawa na wakulima. Mkulima mzuri wanasema ni yule anayetembelea shamba lake mara kwa mara. Maana mkulima usipotembelea shamba lako mara kwa mara, unaweza kukuta kuna magugu, kuna shamba limeharibika. Na nyie shamba mnalolihudumia pia kubwa ni ligi kuu, Premier League ya kwetu hapa. Nyie ni wadhamini wakubwa, lakini mna wadau wenu wa ligi hiyo ambao pia KMC wamo. Kwa hiyo nyie ni wakulima wazuri mnaowatembelea shamba lenu mara kwa mara kuona. Kwa hiyo mmekuja kuwainua KMC kwamba bwana, pamoja tunadhamini ligi, ila tunalo dirisha pia la biashara ya mikopo, na wewe kama mdau tunakukaribisha. Naamini kabisa mlilenga katika huko kwamba mdau wenu ana changamoto, na kwa sababu mnadhamini ligi, inawezekana hata mnaohudhuria mechi hizo kama akina waziri mnaopenda mipira, mnaona wanapokuja kwa mafungu. Kwa hiyo mkaona muwasaidie. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana NBC. Kwanza tathmini inapofanyika kwamba ligi kuu ya Tanzania ni miongoni mwa ligi bora Afrika, lakini mbali ya wadau wenyewe NBC mmeweka alama hii. Yaani tathmini imefanyika ni wakati nyie mnadhamini. Kwa hiyo haiwezekani ukatofautisha sifa hizo mbali ya uwekezaji wa kila kilabu na nini, lakini ubora wenyewe wa ligi NBC, Azam wamefanya ligi yetu kuonekana bora. Kwa hiyo mafanikio haya yameenda sambamba na kuwapatia basi KMC.
Kwa timu ya KMC FC ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam ama kwenye manispaa yetu ya Kinondoni. Kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kukubali kushiriki pamoja nasi kwenye zoezi hili la kihistoria. Napenda pia kutoa salamu za pongezi kwa timu nzima na uongozi wa manispaa ya Kinondoni kwa kazi nzuri wanayoifanya katika kuimarisha na kuleta ushindani kwenye mchezo wa soka hapa Tanzania kupitia timu hii ya KMC Football Club.
Mbali wa michezo, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama meya wa manispaa ya Kinondoni na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya timu ya KMC FC, nichukue fursa hii kuwashukuru sana benki ya NBC ambao ni wadhamini wa ligi kuu kwa kukubali, kama alivyosema mtendaji mkuu, kutukopesha basi ambalo lina thamani ya milioni 450 kwa timu yetu ya KMC FC. Wamekubali kutukopesha kwa sababu na sisi tulikuwa tayari kufanya nao mazungumzo. Tumefanya mazungumzo mara kadhaa. Nakumbuka kikao chetu, moja ya vikao ambavyo tulikaa na mimi nikishiriki, ilikuwa ni kikao cha tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tulikaa tukazungumza, mtendaji mkuu alituma wawakilishi wake, tukafanya mazungumzo Mazungumzo ambayo yamezaa kupatikana kwa basi hili ambalo litakuwa sasa ni ufumbuzi wa changamoto za usafiri ambazo zimekuwa zikikabili timu yetu kwa muda mrefu. Kama unavyoona, basi ni kubwa, lina uwezo wa kuchukua abiria wengi, kwa maana wachezaji wote sasa hakuna ambaye atakuwa anasalia. Tulikuwa tunawasafirisha kwa basi dogo, wengine walikuwa wakibaki, lakini sasa watakwenda wote. Lakini hata na mashabiki ambao tunaweza sasa tukasema tunataka waende, wanaweza kwenda kushuhudia michezo yetu mbalimbali ndani na nje ya nchi, kwa maana nchi zetu za jirani.